Wakati tukiendelea na maombolezo ya aliyekuwa msanii wa Bongo Movie upande wa comedy Mr. Senga, not Senga, Mr. Pembe. Watu walikuwa wakitazama wasanii mbalimbali ambao wameweza kufika katika msiba huo, na jicho kubwa lilikuwa ni kumwona msanii Diamond Platnumz ambaye kiuhalisia ni moja kati ya nyota kubwa zaidi East Africa, Afrika kwa ujumla na some part of the world. Ameendelea kuipeperusha bendera hiyo, lakini jambo ambalo watu wamekuwa wakilizungumza muda mwingi ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kutokea katika misiba mbalimbali. Ikumbuke kwamba kuna misiba mbalimbali ambayo imetokea wasanii mbalimbali. Diamond Platnumz hatujaweza kumuona na watu walikuwa wakisubiri kuweza kuangalia kwa mtu huyu ambaye ni nguli zaidi, ambaye anaweza simama kama babu wa Diamond Platnumz, anaweza simama kama role model kwa baadhi ya vitu mbalimbali, kama jamaa ataweza kutokea, lakini wapi bwana. Licha ya kwamba aliyokwenda ni mkubwa kidogo na amemtangulia katika tasnia ya sanaa, lakini wapi mwamba hajatokea. Unadhani ni kitu gani ambacho kinamfanya Diamond Platnumz ashindwe kutokea katika misiba mbalimbali? Unadhani pengine ni umaarufu aliokuwa nao, usuperstar ndio unamfanya, au ni kitu gani ambacho kinafanyika ashindwe kuweza kutokea? Drop comment yako hapo chini na tutakwenda kuisoma moja kwa moja kujua nini chanzo. All in all, tunaweza kuwatakia kila laheri wale ambao wanashiriki katika msiba huu na wengine pia. Twende tukamwenzi mzee wetu pale katika nyumbani kwake Yombo Dovya.